Mimi naitwa Eriko. Nilikuwa nataka nikuulize maswali tatu juu ya corona. Kwanza, unaamini kuna corona Kenya?
Wala sijaamini corona hakuna.
Hujaamini bado iko?
Sijaamini bado.
Kwa nini?
Juu bado hatujaamini juu hatujaona mwenye ako na corona.
Ah, hujaona mwenye ako na corona.
Sijaona.
So ndo nilikuwa nauliza.
Nasikia.
Sasa unajua kila siku tunaambiwa numbers zinapanda tangu president afungue nchi. So unaonaje, afunge tena ama acha Wakenya waendelee venye wako?
Wache Kenya, Wakenya waendelee vile wako.
Vile wako? Kwa nini?
Juu uchumi vile alifunga uchumi ilikuwa juu sana. Vile amefungua uchumi imeanza kurudi chini.
At least sasa mnaona hata kazi mnapata tangu wafungue.
Hata kazi tunapata. Vile alifunga hakukuwa na kazi, na kazi ilikuwa chini.
So tuseme in case afunge, wewe unaweza muadvise ni kitu gani ataacha ikiwa amefungua tu? Kitu moja yenye wewe unaweza penda acha akiwa amefungua, hata kama atafunga zingine zote, acha hiyo kitu moja akiwa amefungua.
Asifunge club.
Asifunge clubs. Afunge kila kitu lakini aache club.
Acha club.
Asante brother. Unaamini kuna corona?
Iko 50-50, iko na iko. Juu hata tangu nikuje mimi sijaiona ama kuna zile tunasikia kwenda kwa shule but ile physical
So una physical evidence that kuna corona?
Ah.
So nilikuwa nakuuliza, unajua president alifunga nchi tena akafungua. So tangu afungue tunaona tu kwa news kumekuwa na rise in cases za corona. So wewe nilikuwa nakuuliza, unaona president afunge tena ama aje tu Wakenya waendelee kuishi venye wako?
Ile mimi ningesema ni about shule. Shule anaweza funga, lakini hizi vitu zingine zinaweza endelea.
So president hata akiweza afunge kila kitu kingine, lakini afunge tu shule lakini aache vitu zingine ziendelee.
Shule.
Nyinyi mnaamini kuna corona?
Eh.
Na ndio tunaamini corona iko sababu tangu ugonjwa lenyewe lichipuke tumeona madhara yake.
Unaona madhara?
Watu wamekufa kwa wingi, makampuni zimefungwa, uchumi umedidimia. Sasa tunaamini kuwa corona iko.
So nilikuwa nauliza, so unajua president alikuwa amefunga nchi tena akafungua.
Hiyo ni kweli.
Na sasa tangu afungue kumekuwa na rise ya cases of corona. So unaonaje, afunge tena ama aje tu Wakenya waendelee venye wako?
Hapana, asifunge, asifunge. Unajua atadidimiza uchumi, uchumi utaanguka. Asifunge, ache tu tuzoe kama kawaida.
Kama kawaida.
Tuzoe.
Tuzoee tu kuishi na corona.
Tuzoe na kufuata sheria na kanuni za afya. Na pamoja na sheria zimewekwa na serikali. Lakini akifunga tena, sasa ataelekeza nchi pahali pabaya.
Atapeleka nchi pahali pabaya.
Pahali pabaya. Unaona mahali tumetoka? Unaona vile uchumi umeyumba.
Imeanguka sana.
Sasa tunamwomba tu asi wananchi wanini wafuate tu sheria na kanuni za afya zilizowekwa. Sasa sione kama kufunga nchi kutaleta suluhu.
So ombi lako kwa president ni asifunge nchi.
Asifunge, asifunge.
So lakini tuseme in case amefunga, kuna kitu gani moja unaweza mwambia afunge zote lakini hiyo kitu moja abakishe?
Kitu chenye
Asifunge.
asifunge. Anamwomba asifunge makazi.
Asifunge makazi.
Hizi makampuni na viwanda kwa sababu ndio tegemeo la wananchi.
Oh, kweli.